Yes, sawa. Inawezekana wewe ukawa ni moja kati ya mafansi ambao unajiuliza hivi ni kwa namna gani ambavyo Hamisa Mobetto na Rick Ross walikutana mara ya kwanza kabisa. Unajua zile, kwa sababu imekuwa ni swali pia, najua watu wengi mnajiuliza hii connection Hamisa Mobetto aliipata vipi na aliipata wapi? Hapa nilichogundua bongo wengi nilivyofuatilia kwenye majibu yao ni zile imani zetu zile, watu wengi wanaamini hivyo. Wengi mnaamini kama ni ndele zimehusika hivi Hamisa Mobetto kuweza kumtengeneza brother kaka kuitwa Rick Ross, cause watu wengi ni kama mlikuwa mnajiuliza eti huyu Hamisa kwa vitu gani mpaka aweze kukutana na Rick Ross, yani kwa maajabu gani? By the way, pia najua Hamisa ni moja kati ya ma beautiful babies kutokea TZA Tanzania hapa, but leo mimi niko hapa kukufahamisha njia ambazo zilimkutanisha Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross, Rich Forever. Na fahamu pia kwenye maisha, moja kati ya kitu kizuri ambacho kitakubadilisha wewe kwenye maisha yako, kukutoa from one place to another, ni namna nzuri ya kujielezea pale ambapo unakutana na fursa au na watu ambao wamekuzidi mafanikio kwenye maisha yako. Yani iko hivi, sio lazima ukutane na watu ambao wamekuzidi eti vitu vingi kwenye maisha yako, hiyo ndio itakuwa nafasi nzuri popote ambapo unakuwa unajielezea pointi zako, especially kwenye ulimwengu huu wa kimitandao, yani kwenye mtandao, kwenye ulimwengu wa social network, huku ndiko kunaweza kukusaidia wewe kumove kutoka place moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hujui ni watu gani ambao wanakufuatilia. Sawa, lengo langu lilikuwa ni kukupa baadhi ya njia ambazo zilimfikisha Hamisa Mobetto kuweza kukutana na Rick Ross. So hiyo niliyokupa ni moja kati ya zile njia muhimu ambazo zilimkutanisha Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Hawa wenzetu walioendelea huku mbele kwenye mataifa ya wenzetu huku kama vile Marekani, lakini pia kwa watu weupe, I think hii kitu nimeiona sana, wako wanazingatia vitu vingi sana, especially linapokuja jambo la mtu kujielezea vizuri. Sasa Hamisa ni moja kati ya wale wanawake ambao ukiwaleta kwenye engo za kujieleza kwa maana ya kitu ambacho unaongea just angalau basi iwe point, sio kujielezea elezea unajisifia masaa 500 halafu hauna point hata moja. Sasa Hamisa Mobetto leo anatubrace kwa kutufungua masikio au kinywa kabisa kwa wale ambao mlikuwa mnatamani kufahamu ni kwa namna gani ambavyo alikutana na Rick Ross, na kwa sababu wengi mnaamini inawezekana ni hizo mambo mnazoziaminia kibongobongo, sio hizo hapo. That's why pia leo ameamua kuclear na kuweka vitu wazi, cause hizi ni fursa, unajua kukutana na ndugu zetu ambao wako huko United States. Kuna watu tutawasikia du na waabudu sana watu wanaotokea Marekani kama Mungu vile. Nimeona comment yako mwanangu, but sita jina. Kwenye maisha viko vitu ambavyo lazima ukubali kwamba mimi fulani kanizidi, so you have to accept it. Basi story imekaa kama hivi leo kupitia Wasafi FM ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anafanya interview yake akiendelea pia kuipromote EP yake hii hapa ambayo ameiachia siku za hivi karibuni. Ametoa maelekezo mazuri tu and nataka nipite nayo hapa, sije nikaonekana nimekupitisha chaka hivi. Inawezekana pia wewe hizi ni fursa ambazo una wish one day pia kuzipata kwenye maisha, lakini ukawa haujagumiana nazo. Nisije kukulisha matango poli. So ngoja nikupitishe kwenye kitu ambacho na namna ambavyo Hamisa Mobetto yeye aliweza kukutana makumiti na brother zetu wa kuitwa Rick Ross. Anasema Hamisa, nikimnukuu hapa kwamba anakumbuka alikuwa live kupitia mtandao wa Instagram. That's why pia nimesema kwamba heshimu sana nguvu ya mitandao, kwa sababu kuna watu imebadilisha maisha yao kwa asilimia 500. Sasa Hamisa siku hizo anakuambia siku hizo alikuwa live kupitia Instagram and alikuwa anafanya live chat. Sasa Rick Ross alipata bahati pia kwenye zile live wakati ana check check hapa na pale, akawa amemwona Hamisa Mobetto, so naye akajoin pia kuitizama ile live ya Hamisa Mobetto, akawa amevutiwa na namna ambavyo Hamisa Mobetto anajieleza pale kujibu maswali ya watu tofauti tofauti waliomuuliza kwa Kiingereza. Nafikiri wale alipita nao safi sana, kwa sababu lichi Kiingereza ndo kinapanda. Kwa hiyo akawa anamfuatilia namna binti anavyojielezea na nini, Rick Ross akawa amevutiwa naye. So just imagine hapa Hamisa hakumvutia Rick Ross kwa shape Wala kwa kitu kingine, but alimvutia kwanza kwa namna ambavyo anajielezea. Lakini wakurungu hapa nimeona mnasema so kweli bro, inawezekana aliona binti anavyojielezea, alafu baadaye akashuka pale kwenye picha za Hamisa Mobetto akaanza kuscroll juu mpaka down, alafu akaanza kuangalia huyu binti anafananaje huyu. Hatuwezi tukalizishwa na maongezi tu au na majibu, kozi yako mengi ya kujifunza kutokea kwake. Mimi nafikiri ilikuwa imekaa hivyo eh. Sawa mwanangu Ahmed, nimeona kile ambacho umeandika, unasema sidhani kama bro alivutiwa na jinsi tu anavyojielezea binti. Inawezekana pia kuna namna ambavyo Hamisa pia aliweza kumvutia kwa zile picha zake kali. Rick Ross akaona hapa naweza nikajiweka hivi au vipi? So hizo ni nafasi pia, lakini zingatia cha kwanza ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto. So hii ndo namna ambavyo Hamisa na Rick Ross waliweza kukutana and vitu vingine vikaendelea kuhappen kwenye maisha yao. I think kwa leo utakuwa umejifunza kitu unapoendelea kuchezea ama kutumia mitandao zako za kijamii. Jua kwamba wako watu ambao unaweza kukutana nao na zikawa ni fursa kwenye maisha yako. Itadipendi na wewe vile ambavyo utatamani kuzitumia hiyo nafasi kwenye maisha yako. So mimi nimekupa hii hapo kwa leo, and Hot Chamber pia nafikiri imekuwakilisha vizuri cause kuna kitu ambacho umepata cha kujifunza siku hii hapa hii ya leo, au vipi? Wataalamu wanasema mimi nimenawa bwana. Endelea kutumia mtandao wako wa kijamii vile ambavyo unaamini. Kama unatumia tu kutokana na watu fresh pia, kwa sababu simu ni ya kwako, lakini kama kuna namna ambavyo unatengeneza fursa ili kesho na kesho kutwa life lako liweze kuchange as usual. Pia kibongobongo ajira zinasumbua, so make sure that unatumia vizuri mtandao wako. Naitwa Samba, inaitwa Hot Chamber.